Nadhani wote tunakumbuka vizuri lile sakata la nyota watatu wa klabu ya Singida Black Stars kupewa uraia, ambao raia hao ni Emmanuel Keyekeh ambaye ni raia wa Ghana, yupo Josephat Bada Arthur ambaye ni raia wa Ivory Coast, pamoja na Mohamed Damaro ambaye ni raia kutoka Guinea. Hawa wote walipewa uraia wa Tanzania ambao wanasema ni uraia tajinisi. Hii ni aina ya uraia wa kupewa na si uraia wa kuzaliwa nao kama ambavyo Watanzania halisi ambao wanazaliwa na wazazi wa Kitanzania hapa nchini kwetu. Nyota hawa walipewa uraia na sababu kubwa watu wengi walizungumza kwamba inawezekana ilikuwa ni mikakati ya AFCON pamoja na ile michuano ya CHAN ambapo sisi ni wenyeji. Sasa wakili mzoefu nchini Tanzania Peter Madeleka yeye amepeleka sakata hilo mahakamani kwa kushtaki kwa nini nyota hawa wanapatiwa uraia. Sasa kumbuka nyota hao walipewa uraia na klabu ya Singida Black Stars ndio waliwaombea nyota wao uraia ili waweze kuwa Watanzania halisi. Sasa wachezaji hao ni ukumbushe tena, yupo Emmanuel Keyekeh raia wa Ghana, Josephat Bada ambaye ni raia wa Ivory Coast pamoja na Mohamed Damaro ambaye ni raia wa Guinea. Sasa wakili Peter Madeleka amefungua kesi hiyo na imesajiliwa Mahakama Kuu Masjala ya Dodoma na kupewa namba 27 29 mkwaju 2025 na Jaji Evaristo Longopa ndiye ataisikiliza kwa tarehe ambayo itatajwa kupitia wito wa mahakama. Sasa Madeleka yeye ombi lake kubwa ama pingamizi lake kubwa kwa mahakama ni kwa nini raia hawa wanapewa Utanzania wakati watu hawa si Watanzania, lakini hawajakidhi vile vigezo vya kupewa uraia, na kwa nini wamepewa uraia wakati wapo watu ambao wamekaa nchini muda mrefu na hawajapata uraia. Inakuwaje watu hawa ambao hawajakidhi hata robo ya vigezo vya kupewa uraia wanapewa uraia? Sasa baada ya hapo, kumbuka Simba nao walipeleka ombi lao kitaka wachezaji wao 9 wapewe uraia, wachezaji ambao hawakuwaweka wazi kwamba ni nani na nani, lakini kwa hesabu ya haraka haraka mtu ukipiga hesabu unaweza ukagundua baadhi ya wachezaji hao, na kama tayari kikanuni za FIFA mchezaji ameshachezea timu yake ya taifa michezo 21 na baadaye akaja akaomba uraia wa nchi nyingine, basi inakuwa ngumu kuitumikia timu ya taifa ambapo ameomba uraia, kwa kuwa katika nchi yake ya asili ama nchi ya kuzaliwa anakuwa tayari ameshacheza michezo 21. Sasa Madeleka yeye amepeleka ombi lake maalum ama amekata rufaa kwamba kwa nini wachezaji hawa wamepewa uraia na hawajaomba wenyewe uraia, wameombewa na klabu yao ya Singida Black Stars.